Ujenzi huwa tunaanza msingi. Msingi ndio unakuwa unaanza chini, unawekwa msingi bora ili kwamba nyumba itakayokuja huku iwe imara. Na mahusiano ndivyo yalivyo, lazima kuwe na msingi bora. Changamoto ya ndoa unazoziona leo ni kwa sababu mwanzo uliharibika, msingi ukiharibika. Kitabu kile cha Zaburi 11 mstari wa 3, Biblia inasema kama msingi ukiharibika mwenye yake atafanya nini? Msingi ukifanya nini? Ukiharibika. Yaani chochote kinahitaji msingi bora. Hata mahusiano pia yanahitaji msingi bora, ili kwamba katika mahusiano zipo changamoto nyingi ambazo zinakuja katika mahusiano. Na asikwambie mtu, mimi na mke wangu tunaishi ndoa tamu sana, lakini sio kwamba hatuvurugani. Sawa? Sio kwamba hatuvurugani na huyu mtoto wa kinyasa. Yaani kuna muda tunachenjiana. Lakini the way tunapomaliza machangamoto yetu ni vile ambavyo msingi tuliojenga tangu huko awali. Kwa hiyo katika ndoa kuna mavurugano. Katika ndoa kuna tufani. Tusome kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 7 24 mpaka 27. Mathayo sura ya 7 24 mpaka 25 mpaka 27.
Mathayo 24. Mathayo 7:24 hadi 27 anasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Juu ya mwamba, kujenga nyumba juu ya nini? Juu ya mwamba. Ehe.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja,
Kuna mvua, kuna mafuriko, kuna upepo. Ehe.
Pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile,
zikaipiga. Kwa hiyo vile vitu viliipiga nini? Vilipiga nini jamani? Mbona mjibu? Sijui mnawaza nini? Mnatafakari kitu gani? Jibuni, tupo hapa. Ehe.
Isianguke.
Lakini kwa sababu imejengwa katika mwamba, nyumba ile haifanya nini?
Haikuanguka.
Haikuanguka. Lakini kupigwa na upepo, imepigwa haijapigwa? Tufani imepiga haijapiga? Radi imepiga haijapiga? Lakini haijafanya nini? Haijaanguka. Ehe.
Kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na mwamba tunaozungumzia ni Yesu. Katika Biblia mwamba ni nani? Ni Yesu. Yeye ndio jiwe kuu la pembeni ambaye watu wote watakiwa wajenge katika msingi huo wa Yesu. Sawa?
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
Mtu mpumbavu Juu ya mchanga.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Mvua ikinyesha, mafuriko yanakuja, pepo zinavuma, zikaipiga nyumba ile, Likawa kubwa. Yesu asifiwe. Sasa tunazungumzia hapa, tuilete kwenye picha ya ndoa. Yesu anazungumzia kuna ndoa za aina ngapi? Mbili. Ndoa ya kwanza imejengwa katika msingi ambao ni Yesu ambaye ni neno la Mungu, na ndoa ya pili imejengwa katika mchanga ambao ni shetani, ambayo hii ndoa, yaani katika misingi mibovu. Sasa hii ndoa ambayo ikianza, wakati inaanza, mtu anasema hii ndoa ni yenyewe. Si unaona hadi watu wanatoka wanavaa sare hadi miwani. Unajua kuna watu wanavaa sare hadi miwani. Yaani mtu kama ndio yeye ana gari anakufungulia hadi gari. Unatoka ukienda kumetoka outing, anakuvutia kiti kwenye taa, unakaa hapo anarudisha. Lakini wape miezi 6 tu hao ndugu. Kila mmoja anamwita mwenzie mbwa. Mwingine anasema wanaume wote mbwa, anasahau baba yake. Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta ni kumbe chanzo ni nini? Msingi. Sasa tuna msingi imara ni neno la Mungu. Yaani ndoa zozote tumesema mwanzilishi wa ndoa ni nani? Sasa Mungu akihusika kwenye anzisho la ndoa, maanake hiyo ndoa yako iko katika nini? Mwamba.
Akihusika katika hilo anzisho la ndoa, maana yake Mungu atakuwa tayari kukupigania. Amesema atakuwa adui wa adui zako, si ndio? Si ndio wapendwa? Na Mungu ako upande wetu, nani aliye juu yetu? Tusome kitabu kile cha Samueli sura ya Samueli wa kwanza 2:25a. Samueli wa kwanza sura ya 25a. 2:25.
Samueli wa kwanza
sura ya pili mstari wa 25a.
Anasema mtu mmoja akimkosa mwenzake,
Mtu mmoja akimkosa mwenzake,
Mungu atamhukumu.
Yaani mimi nikikosana na wewe Pastor, Mungu atakuja kutuhukumu. Ehe.
Lakini mtu akimkosa Bwana,
Lakini Mungu akimkosea Bwana, yaani akigombana na Bwana,
ni nani atakayemtetea?
Nani atakayemtetea? Hapo hapo. Yesu asifiwe. Mtu mmoja akikosana na mwenzake, Mungu yupo atawasaidia, atawaunganisha. Lakini kama mtu anamkosea Mungu, nani atakayemsaidia? Maana yake unapoharibu msingi wa mahusiano kwenye ndoa, kuna hizo changamoto zitakuja. Zikishakuja, kama umeanza nje ya mapenzi ya Mungu, hivyo unafikiri Mungu atahusika na hiyo ndoa yako kukusaidia? Jamani, tujibiane hapa. Mimi nimefundisha tu kwa utaratibu leo kwa upole, kitaka niende mbio mbio kama nani, kwa sababu ya muda. Yesu asifiwe. Naweza tuangalia misingi kama miwili tu mibovu kwa sababu ya muda, ili tuache muda wa maswali na tutaomba na wale ambao walikuwa wamejenga misingi mibaya. Kwa hiyo mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, mahusiano ya kuingia kwenye ndoa. Na unapojenga kwa kufuata masharti ya kimungu, maana yake umeanzisha chini ya msingi ambao ni nani? Ni Mungu. Na ukijenga chini ya nani, ili mradi ndoa imekuja, basi kweli tutaona mandoa ziko. Jamani, hivi unaweza ukaenda ukikuta sehemu nyumba ina vioo nzuri, imepakwa rangi, kila kitu kiko vizuri, hivi utagundua kwamba hii imejengwa kwenye msingi mzuri au mbaya? Huwezi kujua. Utaijua kama imejengwa katika msingi mzuri au mbaya zitakapokuja tetemeko, tsunami. Wangapi wanaifahamu tsunami? Tsunami ilipiga mwaka gani ile? Si ya kitoto. Na wangapi wanajua tetemeko? Maana huku watoto wa mjini huku sidhani kama wanajua. Huko wa barabara huko ndo wanajua tetemeko. Inapigwa tetemeko kiasi kwamba unasema yeah, hiki nini? Na mwaka jana nadhani ilipiga tetemeko kama mwezi wa 3 hivi. Nchi za inaitwaje, nchi gani hapa? Ilileta maafa sana. Na nchi gani inaitwa? Uturuki. Unakumbuka? Iliua sana. Na majengo yalibomoka sana. Sasa Wachina wenzetu sasa wameweka teknolojia kwamba hata likipiga tetemeko jengo litayumba, litayumba, liharibiki, alafu linarudi. Tetemeko likitulia na yenyewe limetulia. Yesu asifiwe sana. Sasa ndio tunafananishwa kwamba mwanzo wa ndoa ya msingi mbovu na mwanzo wa ndoa ya msingi mzuri hauwezi kugundua mwanzoni, kwa sababu zote unaziona ziko bomba, zote zinameremeta. Sasa siku ya tufani, na kwenye ndoa zipo nini? Tufani. Yaani maana kuna zipo changamoto kwenye ndoa. Kuna siku hamna hela, mke anataka hela, mnaangaliana tu. Mwisho wa siku maneno mabovu, mwanaume suruali. Unaambia nini mwanaume suruali? Anaizungusha. Ndio mwanaume suruali, mbona chakula hamna? Mimi eh. Ukikuta una sura nyeupe. Jumapili hauji kanisani. Au ukija ndio hiyo unamstiri mmeo. Kuna kifaa kilianguka kutoka juu ya kabati wakati huna kabati. Kumbe ngumi. Zipo tufanye wapendwa. Yesu atusaidie sana. Sasa tutaangalia msingi mbaya wa mahusiano. Mpaka hapa tumeelewana. Kuanzisha haya, msingi mzuri ni upi? Msingi mzuri ni pale ambapo unaanzisha kwa kulijua kusudi lako la wewe kuishi. Kwa hiyo unatafuta mwenzi wa kukamilisha hilo kusudi lako. Huo ndio msingi bora ambao Mungu afanye nini? Kahusika. Yesu asifiwe. Alafu kiongozi wa hiyo safari mara nyingi anakuwa ni Mungu.
Na watumishi wake wanakuwepo kwa ajili ya kukudirect mambo yako yaende vipi. Huo ndio msingi bora wa mahusiano. Amina. Msingi mbovu au mchanga ndio haya sasa, yapo mengi tutayasema hapa. Jambo la kwanza ambalo tunaita msingi mbovu ni kwanza tendo la ndoa kabla ya ndoa. Huu ni msingi mbovu wa mahusiano ambao unakuta watu wengi sana leo wanapigana, hawaaminiani. Ni kwa sababu walianza kushtua. Zile dawa zile za kikohozi, naambiwa shake well before use, tikisa vizuri kabla ya kutumia. Sasa na wenyewe wakasema tutikisane vizuri kabla tujaingia kwenye ndoa. Sasa ukianza tendo la ndoa kabla ya ndoa, huo ni msingi mbaya wa mahusiano. Unamfukuza Mungu mzima mzima katika mahusiano yako. Na vile kama nilivyosema katika kitabu cha Samueli kwamba kama umemkosea Mungu, nani atakutetea siku ambayo ya shida yako, wakati Mungu mwenyewe haupo naye? Ukianza tendo la ndoa kabla ya ndoa, maana yake umemfukuza Mungu, na huo ni msingi mbovu wa nini? Wa mahusiano. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie vijana. Mbona mtaki kuitikia hapo? Sauti zimekuwa ndogo hivi. Tayari nini? Wengine hawana ujasiri hapa. Kwanza kabla ya ndoa. Mara mtu mwingine anakuja anasema, bwana tushtue inakuwaje hapa nikauziwa mbuzi kwenye gunia. Mwambie mimi sio mbuzi. Hao wote hamna ujasiri wa kumwambia mimi sio mbuzi. Sauti chache. Yesu asifiwe. Lazima uwe na ujasiri wa kumwambia mimi sio mbuzi, kajaribu mbuzi wenzio. Kwa sababu unataka kuuziwa mbuzi kwa gunia, wewe sio wa kwangu. Kwa sababu mtu anaenda kugombanisha na Mungu. Ndio maana Biblia ikasema ni heri jicho moja ling'olewe uingie mbinguni ukiwa na chongo kuliko naenda jehanamu kwa macho yote nini mawili. Kwa kuanza msingi wa ndoa, ukaanza tendo la ndoa kabla ya ndoa, huo ni msingi mbovu ambao unamkaribisha shetani mzima mzima kwenye maisha yenu. Yaani kwamba shetani ndio anamiliki ndoa yenu badala ya Mungu awe anamiliki ndoa yenu. Alafu ubaya unakuja hapo madhabahuni, mnawadanganya wachungaji, umepiga shela hadi hivi. Yaani shela imekufunika uso, unaingia madhabahuni bibi harusi huyo. Hivi unajua kufunikwa hivi maana yake nini? Kufunikwa hivi unapoingia pale kanisani maana yake you are sealed, hujawahi kuguswa, wewe ni binti safi. Sasa unakuta tayari wewe huko ushazinduliwa siku nyingi. Alafu unakuja unaodanganya madhabahu hapa eti umefunikwa. Unakuja nawe bibi harusi. Unaoneka laana juu ya laana. Yaani kama ukiona umeshazinduliwa, mwambie tu mchungaji, huyu mtu wangu asinifunue, ukitaka adhibitishe nifuate tu, anichukue anilete huku bila, ikiwa tu uko wazi, ndio maana yake hiyo. Yesu asifiwe. Wengi mnaona kama nani, lakini mnakuwa mnadanganya madhabahu, alafu kidanganya madhabahu hasara ya nani?
Ya kwangu.
Hii kuwa wazi kwamba mshashtuana huko, weka tu jeshi lako usifunike, iache wazi. Sawa? Hiyo ndo maana yake. Rebeka wakati anapelekwa kwa Isaka, alipomwona Isaka akafunika uso wake na shela, Biblia inasema, tafuatilia pale mbele, alipojua huyu ndo bwana wangu, akafunika kwamba mimi am sealed. Na Biblia imesema alikuwa bikira, alikuwa piskali afu bikira. Sasa wewe sura ya baba tayari. Yesu atusaidie vijana. Usiruhusu mahusiano ya ndoa kabla ya ndoa. Kabla ya ndoa. Yaani usile chakula kama kijaombewa. Yaani unafakamia tu chakula kijaombewa. Alafu nikwambie, ni msingi mbaya kwa sababu wewe unadhani kwenye ndoa muda wote tunaenda ndio muda wote wa nini tendo la ndoa. Kuna muda inapita wiki mbili, si ndio mke wangu?
Hamna kitu. Unapambana na maisha. Nakwambia ukweli, sisi tumekuja ili tupone. Na tunawawahi vijana ambao bado hamjaharibu, msiharibu. Mimi na ujasiri, mimi na mke wangu tumejuana honeymoon. Tarehe ngapi? 6 mwezi wa 4 2013. Au unaachaje kusahau? Menyu ishaombewa vizuri. Mnaenda kula. Sasa nyinyi mnaanza kula kabla hata kijaombewa. Unawahi nini? Na takwimu zinaonyesha kadri binti anavyoanza mapema ndivyo anavyoenda uhitaji wa ile tendo linaondoka kabisa. Kwenye ndoa, hata mzee wangu angekuwa angethibitisha, mwanamke ile rate ya mapenzi kwenye ndoa anavyozidi kuwa mkubwa inakata, tofauti na mwanaume ndio inazidi. Unakuta wababa wengi wanatoka wanatafuta dogo dogo, au hujawasikia au hamuishi dunia hii. Una tendency kubwa ya watu wenye ndoa wenye miaka 45 kwenda wanatafuta dogo dogo, kwa sababu wale wake zao tayari ile hamu imesha nini? Inapungua. Haishi moja kwa moja, inapungua. Kwa hiyo unaweza kukuta kwa wiki au kwa mwezi anazo tu siku mbili tatu, hizo ndo anakuwa wa moto. Sasa baba kwa sababu na hamu ndo anavyozidi kuwa moto unapanda, anaenda kutafuta nani? Wanaitwa nini wale? Twiga, Twiga Stars. Twiga Stars ndo timu ya wanawake. Unaona baba na rate kubwa ipo hivyo, wanatafuta watoto wadogo wadogo wale wabichi ambao ndio wenyewe ndio moto upo. Sasa wanaharibiwa maisha, alafu wakija huku, wakiingia kwenye ndoa unakuta rate inapungua. Kwa hiyo ukianza tendo la ndoa kabla ya ndoa ni hali mbaya sana ambayo unamfukuza Mungu kwenye mahusiano. Na tendo la ndoa limeumbwa kwa ajili ya mke na mume walio katika ndoa. Halijaumbwa kwa kila mtu. Tunaelewana wapenzi? Tendo la ndoa limeumbwa kwa ajili ya wanandoa. Na niliandikaga hiyo, umepewa kiungo hiko chako cha uzazi ukitumie kwa ajili ya mumeo au mkeo, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Tunaelewana wapendwa? Sawa wapendwa? Yaani ukitoka hapa ukikosea, na kama umekosea tutavunja. Sawa? Tumekuja kutengeneza kwa ajili ya kuhukumiana. Sawa wapendwa? Kwa sababu kuna Mungu anataka kupe kitu kilicho sahihi. Usichukulie tu ovyo ovyo. Kwa hiyo kwanza, mapenzi kabla ndoa ni mlango pia mbaya wa shetani kuja kuharibu ndoa yake. Na Biblia inasema katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora 5 mstari wa 8 3-8, nitasoma Biblia Habari Njema, inasema, na wasii enyi wanawake wa Yerusalemu, kama walivyopaa na swala, msiyachochee wala kuyamsha mapenzi hadi hapo wakati wake utakapofika. Kwa kumbe mapenzi yana wakati wake. Yaani kitendo cha wewe kuvunja ungo haimaanishi ndo tayari hapa nitafute kidume. Kitendo chako ukijana wa kiume umebalee, sio ndo kwa hapa sasa kitu kiko vizuri ndio uende ukajaribu kwa nani. Kuna muda wa kufanya mapenzi. Na ndio Biblia inasema kila jambo chini ya jua lina wakati wake. Wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Wakati wa kuoa na kuolewa, wa kufurahi na kulia. Yaani kila kitu kipo. Wakati wa kukumbatia na wakati wa kazi. Sawa? Mnaniongezea. Yesu asifiwe. Kwa nini ni msingi mbovu wa kwenye ndoa? Jambo la kwanza, yani nasema sasa ni hasara wa kwanza, tendo la ndoa kabla ya ndoa. Jambo la kwanza ni mlango wa nguvu za giza kuingia katika mahusiano yenu ya ndoa. Ni mlango wa nguvu za giza kuingia katika mahusiano yenu ya ndoa. Ni majini mahaba huwa ndo wanatumia njia hiyo kumpata mtu. Njia hiyo kumpata mtu. Na majini mahaba yana kazi nyingi katika maisha ya wanadamu. Yale majini, spiritual husband, spiritual wife, wana kazi mojawapo. Jambo la kwanza, kazi yao, hawaruhusu amani baina ya wanandoa.
Huwa wanasababisha magomvi, yani mwanamume mwanamke, yani kila muda tu ni magomvi, kwa sababu walianza mapema mlango wa shetani. So Biblia inasema misingi ikiharibika, mwenye haki yangu atafanya nini? Mwenye haki ni nani? Mtu aliyeokoka. Umeharibu msingi, Mungu hana cha kufanya kwa sababu umeharibu nini? Msingi. Kwa hiyo ukiita baba na anasema sitaitika. Hamjakutana hilo andiko? Nadhani Yeremia, ndipo watakapoita na mimi sitaitika, watakapolia na mimi nitabaki nacheka. Mungu huyo, sio mtu mwingine. Mungu anasema, wewe unaita Mungu nisaidie. Anaendelea kupata sifa kule mbinguni kwa sababu umeharibu. Yesu atusaidie sana. Yaani kijana, kaa, jitunze, uingie kwenye ndoa salama ili Mungu akupe kitu salama. Sawa, kwamba nikwambia kuna changamoto. Hiyo changamoto siku inapokuja Mungu yupo tayari kukusaidia. Sasa nitakapoita nitaitika kwa sababu uko pamoja na nani? Na Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza lina hao majini mahaba yanakuwa yanaleta ugomvi. Kuna mtu mmoja akawa anafanyiwa maombi, jini mahaba alikuwa linasema, yani mimi nilikuwa namfanya mume wake akija tunakonfishana, wanapigana, mwanamke anamshukunja mwanaume, unaweza kusema anamning'iniza kabisa, mwanaume ananing'inizia miguu. Nguvu zinazokuja kumbe ile jini. Jini linakuwa la kiume ambao linampata mwanaume, mwanamke, si ndio? Na jini la kike linampata mwanaume. Kwa hiyo siku zote mafahali wawili hawezi kukaa zizi moja. Sisi tunaelewana huo msemo. Mafahali wawili, yani wale ng'ombe madume hawezi kukaa zizi moja, yatatwangana, yatapigana. Ndivyo ilivyo. Sasa kuna dume la kike, la kiume la kiroho na dume la kiume la kimwili lipo pale. Kwa unashangaa, kwa hiyo yule dume la kiroho linasababisha tempa kwa mwanamke, anamkunja mume wake, anampiga ugomvi, naye mwanaume anarudisha, wanatwangana, mwisho wa siku wanafanya nini? Wanaachana. Wakishaachana ndio furaha ya lile dume la kiroho linafurahia ndoa, kwa sababu mambo yanaendelea. Unakuta mtu hawezi kuolewa kwa sababu kuna dume linamwingilia usiku, linakuja na sura, linamfanya naye mapenzi. Na usikubali, hata kama unasema sayansi wanasema si kuna ndoto nini, ndoto nyevu, umeliwa. Kila kitu ni kiroho, wapendwa. Umepigwa kweli. Usiseme tu ndoto nyevu, shetani kakupiga. Kwa unashangaa dude limekuja, unaweza likachukua hata sura yangu. Hiyo nilikuwa na mtumishi Chacha wapi? Dude. Kwa sababu inachukua sura mtu yoyote. Na lengo lake tu litawale, yani ndivyo ilivyo. Lenyewe sijanaume inataka nini? Litawale. Kwa hiyo mpaka alipoombewa pepo ile likamtoka yule mwanamke, akashangaa anampenda mume wake sana. Lakini lango walianza kushtuana kabla. Sasa mtu mwingine anasema, oh, nitajuaje? Alafu sasa hivi hadi mabinti, eti nitajuaje kama anasimamisha? Nitajuaje? Mabinti, mpone kwa jina la Yesu. Unajua mtu mzima katika vitu ambavyo vifundishwi viwili kwenye maisha, kunyonya. Mtoto anafundishwa kunyonya, mwenyewe anakamata titi. Sasa huwezi ukajiuliza sasa huko tumboni alikuwa na nani? Kuna tuition anapigwa nini? Akipigwa ziwa tu hapa ananyonya mwenyewe. Na tendo la ndoa pia alifundishwa kwamba eti oh, lazima tukazoeane tujue kwanza jinsi ya style ni nini. Hiyo ni ila tu ya shetani ya kuingiza kwenye mkenge. Sasa ikiingia, manake umemruhusu jini litawale kwenye ndoa yenu. Sawa. Kwa hiyo ana jambo la kwanza kusema anaruhusu, yani amani haitakuwepo, mtakuwa mnagombana. Kuna mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, anasema alikuwa mume wake akiondoka ana miss, anatamani akija ile dude ilikuwa inasababisha anampa harufu mbaya mume wake, likija ni anachukia mume wake, ana harufu ananuka, nijisema nilikuwa na miss kisa hivi ananuka hivi, kumbe dude. Mpaka alipofunguliwa ndio akaanza kumpenda mume wake kama mwanzo. Sasa msiruhusu mapepo yakaingia katika ndoa yenu. Jambo la pili, huwa yanazuia uzazi. Kuna mtu anaenda kupimwa hana tatizo lolote, anapimwa si hana tatizo, mwaka wa kwanza hamna ndoa, hamna mimba, ya pili hamna mimba, hana tatizo. Lakini kumbe baada ya kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, Jini likiingia linazuia uzazi, sio kwa wote, wengine linazuia kwamba wasishike mimba, kwa nini wasishike uzao? Kwa nini? Ili mwanaume aache, amwache ili liendelee kutawala. Unakuta ni anapima vipimo vyote, hakuna tatizo, kikumbe kitu kimezuiliwa. Jambo la tatu, kutomfurahia mwenzi wako, hamfurahi mwenzi wako. Jambo la nne ni kifungo kinachosababisha kwa mabinti au wanaume kutooa au kutoolewa au kutokuoa kabisa. Inasababisha kuchelewa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho, somea Wakorintho wa kwanza 6:15 mpaka 20.
Wakorintho wa kwanza 6 anasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo?
15 mpaka 20.
Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
Asante. Unapoungwa na kahaba mnakuwa mwili. Mungu wake kahaba ndio Mungu wako huyo kijana. Sisi tumeelewana? Kuna mabadilishano ya miungu kwenye tendo la ndoa kabla ndoa. Na sisi familia zetu za Kiafrika mara nyingi zimewekwa kwenye misingi ya mizimu. Si ndio? Si ndio? Kwa hiyo kaa imewekwa katika misingi huyu, katika misingi yao ya mizimu kuna mtu ambaye familia fulani imewekewa kabisa hawa marufuku kushika 400,000. Si ndio? Unakwenda kukutana na kijana yeye kuingiza milioni 2 kwa siku ni kawaida. Binti anapokutana na kijana yule, maana yake pepo lile, maana yake wanapobadilishana ni kifungo cha nafsi kwamba tunakubaliana hapa, Mungu wangu ni wa kwako. Kwa kama Mungu wangu ni wa kwako, maana yake Mungu wa upande ule kwao mwisho kushika 400,000. Unajua kusikia vijana baada ya kuoa amefilisika kabisa. Unajua kusikia kuna ambao walikuwa na biashara kubwa, baada ya kutembea na mtu fulani biashara inakata. Hata mfanye hizo tafiti, lakini sitofuatilia maswala tunakutana nayo. Kuna watu wengine hawazai kwao miungu yao. Kwa hiyo mnapofanya tendo la ndoa kabla ndoa, mna interchange miungu, mnabadilisha Mungu wako awe wa kwangu, wa kwangu awe wa kwako. Kwa hiyo mnapeana matatizo. Wewe mnaniangalia kwa makini, sio ndo mnanielewa? Yesu atusaidie sana. Kuna vitu vingine sio ufanye, haufanyi sio kwa sababu we mshamba, haufanyi kwa sababu unajua madhara yake ni mabaya. Na ni bora uende ukiwa single mbinguni kuliko unabaki unatabika na ndoa hapa duniani. Si tumeelewana wapendwa? Yaani bora uende single mbinguni, kwa sababu pia hujaumbwa uje uolewe wala kuoa. Watu hawataki. Hujaumbwa uje uoe au kuolewa. Siku ile ukifa hautaulizwa umeolewa au ulioa, hamna. Kwa ni heri uende single mbinguni kuliko unaenda jehanamu ulikuwa umeolewa. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ukiwa fanya mapenzi, manake hii inamaanisha mnakuwa mnabadilishana miungu, mwili mmoja na nani? Na kahaba. Mnakuwa mwili mmoja. Kwa alicho nacho kahaba mistagnati yake na ni ya kwako. Ana miroho fulani ndio hiyo ya kwako. Kwa hiyo hata watu wa duniani, kwa kuna mtu mmoja, dada mmoja yupo TikTok anawaelezea watu, jamani, msio mnafanya fanya tu na kila mtu. Wengine wana maroho yao, hawajawahi kukutana na hiyo elimu tu ya kidunia, wanasemaga achana ulimwengu wa roho. Wanajua. Na unakuta wale ambao pia wanafanya kwa wanawake wengi wengi wanakinga. Unakuta wengi wana mapete pete fulani, hawajawahi kunoti. Mtu ana wanawake kama wote, lakini mambo yake yako hivi. Ana mapete fulani ambayo kazi ya mapete moja wapo ni kuzuia miungu ya yule Isimuaffect yeye, yeye aendelee na mambo yake hata afanyeje. Sasa ndugu yangu nalipetegea nini? Yasikupate. Sawa. Kwa hiyo usione tu utamu wa dakika ngapi hapo, ni 20. Alafu maisha yako yanakuwa hohe hahe miaka 20, 100 mbele. Sawa, usijirahisishe kiasi hiko. Jambo la pili, jambo jingine, mahusiano ya tendo la ndoa kabla ya ndoa yanasababisha kuachwa au kupigwa kibuti. Ukianza tendo la ndoa kabla ya ndoa, kuachwa ni asilimia kubwa sana. Tusome kitabu cha Samueli wa pili sura 13 mstari wa 15. Samueli wa pili 13:15. Naomba nisomee, naona kamda kanakimbia, sijui nitagusa hizi mbili maana ni mengi.
Anasema, nami nichukue yapi aibu yangu?
Yeah.
Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme.
Waraka wa pili, ni Samueli wa pili 13:15.
15 anasema, kisha Amnoni akamchukua samani nitarudia. Kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana, kwa kuwa machukio aliyomchukia.
Soma taratibu. Hapo kuna kitu kizuri cha kusikia. Naomba msikilize kwa makini hapa.
Kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana.
Sasa hapo umezidisha. Umezidisha uslow. Endelea kwa sauti kwa jinsi uko unavyosoma. Amnoni alimchukia kwa machukio makuu sana.
Kwa kuwa machukio aliyomchukia
Kwa kuwa machukio yaani jinsi alivyomchukia,
yakawa makuu kuliko
Yaani chuki aliyokuwa nayo ikawa kubwa kuliko yule upendo wa mwanzo aliokuwa nao kabla ya kufanya naye tendo la ndoa.
yale mapenzi aliyokuwa amempenda kwanza.
Kwanza, ishia hapo. Yesu asifiwe. Hii habari naifahamu ni ya Amnoni na dada yake anaitwa nani? Tamari. Tamari naye alikuwa kisu. Alikuwa kisu hadi akamshawishi kaka yake. Alikuwa kisu sana. Sasa iko hivi scenario hii. Kuna mtoto, hao walikuwa watoto wanashare baba, mama tofauti. Baba wao alikuwa ni Daudi. Tamari alikuwa ni mzuri. Huyu Amnoni alimpenda nani? Tamari. Alimtamani, sio kumpenda. Huo ni kumtamani. Sawa. Yaani akimuona dada yake pale kapita sikajaliwa. Mashallah, akipita kaka mtu anachanganyikiwa. Sasa Mungu wangu. Aliumbwa weekend. Mungu hana kazi. Yaani Mungu siku yako ametulia anamuumba Tamari. Baya akipita ya Amnoni hali tete. Sasa hii inakuwaje? Akawafuata rafiki zake. Wewe bwana, nimempenda dada yangu. Ah, umempenda? Sasa ndio ubaya pia. Angalia rafiki una associate naye. Hakikisha una rafiki ambaye anamjua Mungu vizuri. Ukiwa na marafiki waliokuzunguka ni vichaa, na wewe maamuzi yako yatakuwa ya ukichaa kichaa. Chagua marafiki vizuri. Hebu mtikise mwenzio mwambie chagua marafiki vizuri. Na muda mwingine tutakujua tu tabia zako kwa watu unaoambatana nao. Yaani hata kama wewe sio mlevi, kuna siku tutaonja. Atakwambia tu yeye inaweshi. Hii hapa mimi nilienda pastor fulani anatumia hii. Onja tu kidogo, acha ushamba kila siku tu soda. Ukienda unaniletea mirinda nyeusi. Ambia onja na hii wine na inasaidia digestion. Unaanza. Unajua bado bado maliza gogo. Na ndondondo si nini. Kwa hiyo bado bado ile shangaa ukishapiga tu unaona hii bwana kama sio ndio tennis. Castolite. Mdogo mdogo. Kwa unadhani wote wanaanziaga wanakunywa na nini? Mwingine anaanza kuchanganyia. Walevi wa zamani mpo hapo? Ilikuwa zamani, si mjibu tu. Walevi wa zamani mpo eh?
Hawaanzagi hivi hivi moja kwa moja, mdogo mdogo, watu wanachanganyia na koka nini, mwisho wa siku anakuwa gwiji. Yesu asifiwe. Sasa chagua marafiki nini vizuri. Alipoenda kwa rafiki akamshauri, bwana, acha ujinga, jifanye unaumwa, mwambie babako mimi naumwa, lakini atakayeniletea chakula nani? Tamari. Kwa hiyo jamaa akajijegeza ndani, anatetemeka. Baba, vipi, naumwa nini? Nahitaji chakula, niletee dada yangu Tamari. Baba akasema hana shida. Akamwambia mpelekee chakula kakako kule. Basi jamaa akampelekea nani? Kaka yake chakula. Jamaa alimpenda kiasi kwamba paka alijifanya anaumwa. Ushakupenda hadi unaumwa. Sasa imefika pale kwa sababu alikuwa na nguvu. Biblia inasema alimtweza nguvu, akamlalua, akambaka. Yaani alimwingilia kwa nguvu, na alikuwa ni bikira, kwa alimuumiza. Na baada ya hapo Biblia inasema, ndo hapo kasoma kwamba machukio yake yalikuwa ni makubwa kuliko upendo au ile tamaa ya mwanzo aliyomtamani. Akamfukuza, toka hapa, wewe vipi? Wewe mjinga, umekubali kulala na mimi, kichaa kabisa. Lakini mwanzo alikuwa anampenda, ni anaumwa. Sasa unapoanza tendo la ndoa, kabla ndoa, automatic katika ulimwengu wa roho inasababisha chuki ya kuchukiwa. Na utakuwa ni shahidi wewe uliyekuwepo hapa, sitaki kunyosha mkono. Kipindi ambapo kijana alikusumbua sana ukampa, piga mawasiliano baada ya kutoa mzigo na kabla mzigo, unajijua ushahidi unao. Mawasiliano ataanza kusema kwamba niko busy, lakini mwanzo alikuwa hayuko busy. Unapiga simu haipokelewi kwa sababu mtu alikuwa anataka mzigo. Na ubaya wa mabinti, binti anaposhiriki tendo na mtu ndio upendo unafanya nini? Unazaliwa. Wakati mwanaume yeye huwa anaenda kama kipozeo. Mwanaume hawazi, yeye akiwa ana hamu popote. Kwa hiyo unajua kuona vichaa wanatoka udenda wana mimba, wana watoto, au nyinyi mpo ulimwengu gani? Unajua kuona vichaa anatoka udenda hivi lakini ana mimba. Sasa unaweza kukuta hata aliyemzalisha hapo ni kibusile. Yaani mwanaume akishikwa na ujinga, na ndio maana tunashukuru olewa na mtu aliyeokoka, kwa sababu kuna tunda la Roho linaitwa kiasi. Mtu aliyeokoka na kiasi, unadhani atatamani? Tunatamani. Anakwambia ukweli, hautaki. Unadhani mimi nitakuwa udanganya? Mwanaume kisaikolojia wanasema kila baada ya dakika 5 anawaza nini? Mzigo. Hiyo ni kisaikolojia. Wasaikolojia wanasema hivyo. Na utahakikisha wewe mwanaume, wewe jinsi ulivyo hapa. Ukiona wazi hivyo, maana you have a Holy Spirit ndani yako ambaye anakucontrol. Bila Roho Mtakatifu sasa wewe unataka tu uolewe na yoyote. Unaona watu ndio maana walikuwa watu hawatosheki, ndio maana wanaongeza ngapi? Na bado hatosheki, anasema akiona kama yule nini anatoa analeta mwingine, bado afanya nini? Sulemani alikuwa na wangapi? Baada ya kukengauka. Ana buku wanawake. Lakini mwisho wa siku akaja akasema vitu vyote nini? Ubatili. Hakuna kutosheleza usiku, yaani usipokaa vizuri na Roho Mtakatifu. Sasa wewe unataka kuolewa na kila mtu. Na ndio maana huje kusikia wanawake wanasema huko mtaani hakuna mwanaume mwenye mwanamke mmoja. Hamje kusikia mimi nipo ulimwengu wangu. Lakini mimi na mke wangu miaka 11 yule pale. Wala sifikirii kingine. Yesu asifiwe. Sifikirii sasa kuna kipya gani huko kwingine. Alicho nacho mke wangu anacho. Mke wangu anavyo vya kutosha. Sasa ujue mtu anasema oh, kila siku unakula nyama hiyo hiyo, sijui nini, inachosha. Nawaambia mimi mke wangu kuna muda yeye ni matembele, kuna muda yeye ni baga, kuna muda yeye ni nani, sato samaki, yani mtui, kila kitu kiko ndani. Yesu asifiwe. Sasa wewe eti ufuate kitu kingine huko nje, hamna kipya. Kwa hiyo kama hauna Roho Mtakatifu utatafuta tu na upo kanisani. Kama tunda la Roho pia halifanyi kazi, utatafuta.
Kwa hiyo kwanza tendo la ndoa kabla ya ndoa inasababisha nini? Kibuti, kuachwa, chuki inaingia, ni automatic, yani ndivyo ilivyo. Mtu akikupiga show, chuki inaingia, yani hata kupiga simu apigi nini, kwa sababu tayari utengano ushaingia. Kwa hiyo kuwa makini, sio naruhusu hayo mambo kabla ya kuvuliwa nguo na mwanaume. Jambo la mwisho kwenye kipengele hiki cha kuanza tendo la ndoa kabla ndoa ni linasababisha kutoaminiana. Yaani mtu amkishaoana anawaza hivi, kama huyu amenivulia nguo mimi kabla sijamuoa, sasa hivi anawavulia wangapi? Ndio unakuta mtu kila mara anataka ajue mume wake yuko wapi, upo wapi, upo na nani, napiga video call, haikusaidii kitu. Yaani huwezi kumchunga mwanamke au mwanaume kwa sababu ni kama bichi. Unazuia bahari, unazuia huku Coco Beach, watu wako Kigamboni wanaoga. Huwezi. Mwanaume hawezi kumchunga hivyo, mwanamke hawezi kumchunga hivyo. Unakuta wivu unaingia, ni amini, yani huyu hapa tena ndo simu hajapokelea, Mungu wangu, yani yupo kitandani saa hizi. Kuaminiana hakupo, watu unaishi kwa pressure, ma pressure na kuweta kuua, mwisho wa siku unakufa, watu wanaendelea na maisha, wanaoa, ukifa wanaoa tena. Kwa hiyo usianze kutoa mzigo kabla ya ndoa. Huo ni msingi mbaya na unamruhusu shetani kuharibu maisha yako. Nimalizie msingi mmoja, japokuwa yako mengi, ila sasa nimalizie tu msingi mmoja. Kwanza, anzisha mahusiano na mtu ambaye hajaokoka, mtu asiyeamini. Mtu asiyeamini. Nimalizie hapo, lakini yako mengi kwa sababu ya muda wetu, ili tutoe muda wa maswali. Yako mengi sana, ila nimezungumzia tu misingi mibovu miwili ili upate kitu hapo, na kama muda utatosha kidogo nitaongeza mmoja, lakini kuanzisha mahusiano na mtu asiyeamini. Tunapookoka kwa mujibu wa kitabu cha Yohana 1:12. 1:12. Sasa mnatoka ndio mmeshachoka? Sijawaelewa. Yohana 1:12 nasema wote walimpokea walifanyika kuwa wana wa nani? Ndio wanaoliamini. Sasa mtu ambaye namzungumzia mnataka kuanzisha naye mahusiano, lazima muwe mna share imani moja. Sijazungumzia muwe mna share dhehebu moja. Tunaelewana? Muwe mnaamini katika kitu kimoja. Naomba tusome Efeso 4:3-6. Efeso 4:3-6. Yaani mtu ambaye wewe unatakiwa uoane naye ni yule ambaye pia amemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yaani mna share common imani. Yaani wote mnaamini katika kitu kimoja. Wote ni wana wa nani? Wana wa Mungu.
Anasema na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja.
Mwili mmoja. Mnahifadhi kifungo cha Roho katika nini?
Amani.
Katika amani.
Mwili mmoja.
Mwili mmoja.
Na roho mmoja.
Roho moja Mtakatifu.
Kama na mlivyoitwa katika tumaini la wito wenu.
moja La wito wenu.
Bwana mmoja.
Bwana mmoja, Yesu Kristo.
Imani moja.
Imani moja, mnaamini katika kuokoka, mnaamini katika kumjua Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yenu.
Ubatizo mmoja.
Ubatizo mmoja, mnaamini katika ubatizo mmoja. Maana
Mungu mmoja.
Mungu mmoja.
Naye ni Baba wa wote.
Naye ni Baba wa wote. Ni Baba wa wote, lakini ni yeye mmoja, lakini yeye ana watoto wake. Sasa hapo ndio unatakiwa uamini, yani mtu ambaye unataka kuoa au kuolewa naye muwe mnashare kitu kimoja. Yaani kama mnaamini Bwana mmoja, muamini Bwana mmoja. Sijasema muwe awe TAG awe EET. Yaani lazima tu wewe kwa sababu ni TAG uolewe na TAG mwenzio. Bwana anaamini katika wewe unachokiamini. Ukiolewa na mtu ambaye haamini unachokiamini, kuna shida katika ndoa. Mwisho wa siku hamjui watoto wenu waabudu wapi. Vurugu zinaanza, ataenda kwetu. Hamna, kwetu ndo kuna Roho Mtakatifu. Kwani sisi kwetu hatuna Roho Mtakatifu? Lazima muamini katika kitu hiki, kitu kimoja. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa vizazi. Na Mungu anaitaka ndoa kama madhabahu ili apitishe kizazi chake. Hivyo hivyo kwa shetani naye anaitaka ndoa apitishe kizazi chake. Kwa unapooana na mtu mwingine asiyeamini, na Biblia inasema msifungiwe nira na watu wasioamini, sivyo sawa sawa. Kwa hiyo mtu yani msioane na mtu ambaye haamini katika unachokiamini. Kwa sababu kuna ulinganifu gani kati ya hekalu la Mungu na la shetani? Yaani maana yake hapo ni mahekalu la Mungu na shetani yamefanya nini? Yameungana. Yesu na kibwengo wamefungana. Kwa hiyo ikiwa mtu hajamtii Kristo, wewe ni nani akutii? Kuna watu wengine wanasema nitambadilisha. Ikiwa Mungu hajambadilisha, wewe nani? Mbona mnijibu? Kuna wengine wanasema nitambadilisha. Kama Mungu hajambadilisha, wewe nani umbadilishe? Subiri Mungu ambadilishe ndio la. Kwa hiyo usiolewe na mtu ambaye hajaamini. Sawa? Kwamba ukasema eti oh, atakuja kubadilika, sio kimeenda kimerudi. Na maandiko yako mengi, nisomee Kumbukumbu la Torati, mwingine andika Kumbukumbu la Torati 2 mpaka 3. Mungu hakuwa anazuia kuoana na mataifa. Na mwingine afungue Ezra 9:12. Alafu wewe andika pia Yeremia 13:25. Hiyo andika tu, na Korinto wa pili 6:14 mpaka 17. Kumbukumbu la Torati sura 7 2 mpaka 3. Kitabu cha Ezra 9 mpaka 12. Nehemia 13:25. Waraka wa pili wa Korinto 4:14 mpaka 17. Hiyo nitaandika. Tusomee hiyo Kumbukumbu la Torati 2:3.
Kumbukumbu la Torati 2:3 anasema, mlivyo uzunguka mlima huu vyatosha.
7 2 mpaka 3. 7 2 mpaka 3. 7 2 mpaka 3.
Anasema, wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao,
Ndio. Ndio. Uondoe kabisa. Usifanye agano nao, usifunge ndoa nao,
wala kuwahurumia, wala usioane nao.
wala kuwahurumia, wala usioane nao. Mungu anakataza usioane na mataifa.
Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake.
Katika wa mataifa. Kwa nini Mungu anasema hivyo? Ni kwa sababu hapo mbele ukiendelea anasema wasije wakawabadilisha mioyo wakaabudu. Na ndio kilichomkuta Suleiman. Baada ya kuoa wa mataifa walimbadili moyo, baada ya kumwabudu Mungu akaanza kuabudu mabaali. Mwanamke ana nguvu sana kumbadilisha mtu. Sawa? Si unakumbuka Samsoni na ukubwa, watu wanamwogopa, lakini anatumia mwanamke sauti laini, kaekwa mapajani, acha kabisa. Kaekwa mapajani alafu anashikwa na kidevu. Wewe jamani, Samsoni, niambie tu siri ya nguvu zako. Wakanifunga kamba. Mwisho wa siku kadanganya danganya. Yaani wewe kweli unipendi Samsoni? Yaani siku zote unanidanganya, unanipenda wewe. Mtu kaekwa mapajani. Mimi nikinyolewa nywele nitamkiwa mdogo, akatoboa siri aliponyolewa. Alafu mjanja akampa kileo, akalewa, mapajani pale pale amekamata kacho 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 kacho. Samsoni, Wafilisti kushtuka kama kawaida yake, ana nguvu, kagundua nywele hana. Nguvu ya mwanamke. Kwa mwanamke, hata kama unanena ndimi za moto tunakuona zinakukalia kwenye kichwa chako. Ukienda kuona na mpagani ana uwezo wa kubadilisha. Usiseme oh, mimi haiwezekani. Wapi, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Unanyong'onyea tu. Kwa hiyo pia hivyo hivyo kwa mwanamke, usioane na mtu ambaye hajaamini. Ezra 2:19 tumalizie hapo.
Ezra 9:12. Ezra 9:12.
Ezra
Ndio.
9:12 anasema, basi msiwape wana wao binti zenu, wala msitoe binti zao kuwa wake za wana wenu, wala msiwakatie amani wala kufanikiwa milele, ili mpate kuwa hodari na kula wema wa nchi hiyo, na kuwaachia watoto wenu iwe urithi wa milele.
Ndio. Mungu anasisitiza kwamba msioane na watu ambao hawajafanya nini? Hawajaamini. Wewe kama umeamini usilazimishe Abubakari. Sio hajaamini kwa sababu unaona ni piskali ipo kule, unailazimisha ije iokoke. Kufa utakufa, ila cha moto. Nikaribishe maswali. Mambo yako mengi sana. Sijaenda kwenye kupokea zawadi. Wangapi hapo washapokea zawadi za masponsa? Hamnyoshi, unajua ushanyoosha, ushakulaga zawadi za nani. Na inakuwa muda mwingine ni issue kumwacha mtu wewe, kwa sababu haulai mwili wangu na kuinywa damu yangu. Haulai mwili wangu, amekula mwili wake Yesu, si ndio? Anayekula Yesu, anakula mkate wa Yesu, kamla Yesu, si ndio? Ukila zawadi ya sponsor umemla yeye. Kwa maana kuna muunganiko wa nafsi kati yako na sponsor. Nenda kwa kutoa kule Aslay miogo, umeenda kula miogo kule. Unaona unakula miogo, kumbe unamla yeye. Mwisho wa siku huwezi kumwacha. Yesu asifiwe. Mungu abariki. Karibu kwa maswali. Nitapokea maswali mawili kwa sababu ya muda wetu umeisha, na tutaongea na viongozi kama mtahitaji zaidi semina, tutafute wakati mwingine tuweze kufanya kwa pamoja. Swali, nimeongea misingi miwili mibovu leo kwa sababu ya muda, ipo mingi sana. Hamna swali, rudisha maiki. Namshukuru Mungu mimi. Dakika moja ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitakuwa na swali moja kama kijana. Tunafahamu kwamba kuna vijana wengi unakuta ni kijana sahihi wa kiume au wa kike anatamani kupata mwenza ambaye ni sahihi. Unaona kabisa kwamba labda kwa the way mimi nilivyo, unaona kwamba naweza nikawa sahihi. Sasa changamoto kubwa huwa inakuwa ni kwenye kumpata au kumgundua au kumfahamu mtu ambaye ni sahihi, ambaye japo kwamba makwazo yapo kama ulivyosema, lakini at least mnaweza mkafanya mambo yakaisha na maisha yakaendelea yakawa yenye furaha. Sasa kijana anawezaje kutambua at least kwa dondoo hizi za nje za muonekano kwamba huyu ni sahihi kwenye maisha yangu? Asante.
Jingine swali? Hamna swali jingine?
Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini mwalimu, Mungu akubariki kwanza, lakini nataka niulize tu kwamba ni umri gani anaweza kutambua kijana kwamba ni umri umefika wa kuoa ama kuolewa?
Yaani upi umri sahihi kwa vijana kuoa au kuolewa? Si ndio? Kuna mtu mwingine ana swali?
Swali la pili, je, Ni dhambi kwa kijana kuoa mwanamke aliyemzidi umri?
Asante. Nadhani nianze kujibu. Mna notia maana na yameulizwa matatu. Niulize hilo la ngapi, afu tutakuwa tunakumbushana kila swali.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kujua utamjuaje binti ambaye anakuakitia kwamba anakupenda kumbe hakupendi?
Bwana Yesu asifiwe.
Nijibu kwanza. Utalikumbuka swali lako au ulize kabisa sasa.
Bwana asifiwe. Mimi nataka niulize kwa watu wanaotarajia kuingia kwenye ndoa na wameshaharibu hapa nyuma, wafanye nini ili kuepukana na majanga kama hayo ambayo umeeleza mwenyewe?
Ya, hapo mbele kuna nitakuwa nimalizie na hiyo sehemu kwamba nini ufanye baada ya kujua umeharibu. Anza na hilo. Jambo la kwanza, utakiwa kwanza utubu kwa kumaanisha kwamba ulikosea, Mungu akurehemu, na unaita rehema ya Mungu. Ujue kuna kusamehe, unaweza ukasamehewa lakini adhabu bado ikawa imesimama. Utakiwa uendelee mbele, ombe Mungu akuondolee adhabu iliyosimama kwa sababu ya kosa lako kwa kutumia damu ya Yesu. Na mara nyingine huwa ndo tunatamani sana tuwafundishe watu umuhimu wa kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha, Biblia inasema nena kwa lugha anajenga nafsi, lakini Biblia inasema azinie na mwanamke hana nini? Hana akili, na anafanya jambo litakalomwangamiza nini? Kumbe kwenye nafsi ndio kuna mambo ya ufahamu, kutoa maamuzi, hasira, nini yako pale. Kwa nafsi yako unapofanya zinaa, unaifanya pia nafsi yako iwe zero, haiwezi kumudu vitu, kwa sababu kwenye nafsi ndio kuna hayo maamuzi. Sasa na mtu baada ya kufanya hivyo, akifundishwa, akishatubu, anafundishwa kunena kwa lugha ili ajijenge nafsi yake iweze kupona pale ambapo. Kwa ni mchakato, sio siku moja. Ndio maana wengine ambao ukiona umeharibu unahitaji tuonane baadaye nikupe vitu vya kufanya. Kwa vitu vingine natakiwa upewe pia maongozi ya uso kwa uso, ueleweshwe. Hii hapa juu kwa juu itakuwa sio sana, japokuwa tutaifanya mwisho wa kipindi. Sawa? Sawa pendwa? Kuna vitu ambavyo nimeshaandika nini ufanye huku mwisho. Lakini sasa muda wangu ni mdogo sana, nijibu maswali. Nijibu maswali. Tutafundishana au mtu kama yupo tutafanya naye maombi baadaye. Sawa? Sasa tusome kitabu kile cha Mwanzo sura 24 mstari 65. No, mstari wa 63 tuanzie. Biblia inasema Isaka akatoka ili kutafakari kondeni wakati ya jioni. Yaani jioni jioni akatoka ili kutafakari tu. Akainua macho yake akaona kuna ngamia wanakuja. Rebeka naye akainua macho, naye alipomwona Isaka alishuka juu ya ngamia. Hivi Rebeka na Isaka walikutana lini? Rebeka alijuaje kama huyu ndiye? Tulianza kusoma jinsi jamaa alivyoenda mpaka akampata huyo Rebeka kule kisimani. Sasa hapa sasa bwana wake ndo anarudi na nani? Na Rebeka. Anampeleka wapi? Kwa Isaka. Isaka akatoka zake kula upepo nje. Akaona ngamia wale wanakuja. Rebeka naye akainua macho akamuona nani? Isaka. Lakini kitendo cha kumuona alibidi ashuke. Wewe unadhani kuna nini hapo? Akamwambia mtumishi. Rebeka anamuuliza nani? Anamuuliza mtumishi. Akamwambia mtumishi, ni nani mtu huyo ajaye kondeni kutulaki? Mtumishi akasema, huyu ndiye bwana wangu. Basi akatoa shela akajifunika. Yaani tayari kitendo cha Rebeka kumuona Isaka kwa mbali, connection ikawa imeshamshtua kwamba yule ndo mwenyewe. Kwa jambo la kwanza utajuaje huyu mtu? Kuna mguso wa ndani wa kipekee ambao haupo tofauti. Sio kwamba kuna mguso ambao siwezi kuelezea, kama leo uliosema mke wangu hapana, naona yani mara ya kwanza pap unamuona kwamba yani watu wasema huwezi kupenda bila kutamani, hamna kabisa. Mimi nakwambia sio lazima utamani. Kuna mguso fulani unaugusa ndani yako unakuwepo. Sasa huo ni touch ya Roho Mtakatifu anapowafunulia watu kuzungumza. Lakini tumepewa Roho Mtakatifu. Kitabu kile cha Yohana anasema na mambo yajayo atawapasha nini? Sasa tunaye Roho Mtakatifu, watu tunaye Roho Mtakatifu amekariri kwa baba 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 riba baba baba baba, yani Roho Mtakatifu ni wa kuombea tu, ananena kwa lugha, biashara hana. Wakati Roho Mtakatifu angemwambia Roho Mtakatifu, nipe biashara, nifanye biashara gani? Si anaitwa mshauri mkuu, anakushauri fanya biashara hii. Roho Mtakatifu, nionyeshe mume sahihi ni yupi, mke sahihi ni yupi. Roho Mtakatifu atakuonyesha. Sasa sisi tumemlimit Roho Mtakatifu, tunamtumia tu kwenye riba baba riba baba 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 baba. Biblia imesema Roho Mtakatifu kwa mambo yajayo atatupasha nini? Na Mungu anasema yeye anatangaza mwisho kabla. Sasa kwa nini usimwambie Mungu nitangazie mwisho wangu ukoje? Nitangazie mume wangu yukoje? Kwa nini Mungu tunamtumiaje? Kwa kuna mguso wa ndani, kuna kuongea na Roho Mtakatifu akudhihirishie huyu ndiye au sie, kwa sababu mnamjua Gideon. Gideon wakati alikuwa ni shujaa, lakini alijitambua limekaa tu lina pula na ni ngano. Malaika akamwambia, wewe inuka, wewe ni shujaa, acha ujinga. Mimi nakuwaje shujaa? Akamwambia wewe shujaa. Kwa hiyo kama ni wewe Mungu, naweka hapa ngozi, naomba mvua inyeshe hii isiloe ngozi. Akaenda usiku akalala, mvua ikapiga ngozi haikuloa. Alafu akaamka akasema, Mungu bado niwe lazi nyingine, mvua inyeshe iloe ngozi tu, kwingine kusiloe. Mungu akasema mchezo mdogo kwangu. Mvua ikanyesha ikaloa ngozi peke yake. Sasa tuna Mungu ambaye ni rafiki yetu, si ndio? Anasema yale ya nimewaita ninyi rafiki, 15:15 Yohana, siwaiti tena watu, lakini nimewaita warafiki kwa sababu yale niliyoyasikia kwa Baba yangu nimefanya nini? Msomeni basi, bora mnaniangalia. 15:15 nimewaita rafiki kwa sababu rafiki mmoja wapo kwamba kila anachokisikia kwa Baba ndicho anachokuwa nini anakwambia. Kwa hiyo Yesu na Roho Mtakatifu katika kitabu cha Wakorintho, nimesahau mstari na sura, anasema ni nani ayajuae mafumbo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu? Na nani anayejua mafumbo ya binadamu isipokuwa roho yake? Yaani roho yangu ndio inajua mafumbo yangu, lakini mafumbo ya roho ya Mungu anayajua nani? Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu tunaye hatuna? Sasa unakuwa na Roho Mtakatifu afu unakosea mke. Yesu asifiwe. Mguso wa ndani, tuna Roho Mtakatifu. Nimejibu kwa hivyo vipengele viwili, unaweza kumtambua mtu wako sahihi. Yesu asifiwe. Lakini njia rahisi sana kwa kujua wito wako, ili unaona kabisa huyu mtu njia moja tunaenda sawa. Niseme kwa hiyo swali lingine ilikuwa ni swali gani? Kuna mtu aliuliza swali hapa, umri wa kuoa na kuolewa. Yaani alianza kuuliza mwanamke kwanza, sijui anaweza kuoa mwanamke aliyempisha, mwanaume anaweza kuoa mwanamke aliyempita umri. Ndiyo, inawezekana, sio dhambi. Inawezekana kuoana na mwanamke ambaye mwanaume umempita nini? Mwanamke yani amekupita umri, lakini haishauriwi sana isizidi miaka 5. Angalau chini ya miaka 5, mwaka mmoja, miwili, mitatu, sio mbaya. Unaweza mkaishi. Na tuna mifano mingi ya watu waliopishana wanaoishi pamoja. Yesu asifiwe. Kisaikolojia wanashauri mwanamke ndio awe mkubwa kisaikolojia, na wana sababu yao moja. Sababu yao moja wanasema, umeona wajane na wagane nani wengi?
Eh? Wajane si ndio wengi? Sasa wanasema wajane wanakuwa wengi kwa sababu wanaume wengi ni wakubwa, kwao wanakufa mapema. Kwa hiyo ili waweze kuishi pamoja, ni saikolojia, ili waishi pamoja ni ili mwanamke awe nani? Kubwa, kupunguza idadi ya wagane wa wajane. Hiyo ni kisaikolojia. Sawa? Kibiolojia tunashauri angalau mwanamke awe mdogo kwa sababu ya yeye anawahi kukoma kupata watoto na nini. Sawa? Kiroho tunasema amani ya Kristo ipitao amani yote iamue mioyoni mwenu.